Sifuna, sisi ndio Sifuna. Sasa sisi ndio mbogi ya Sifuna.
Na ni one term ama two term?
One term.
Nani one term?
Kila kitu sahii unajua ni two term. Tutamtoa kwa uongozi, tutamfukuza hata tuibia.
Very good. Ah, hiyo ni parting shot ya bwana. This is Kifaru TV. Ukiangalia mambo ya Kifaru TV tunaongelea mambo ya entertainment, mambo ya politics, tunaongelea pia mambo ya kupromote biashara. Wanasema youth for youth man. This is Kifaru TV. Make sure una subscribe, like, share and don't forget to comment. Leo hii tuko na wageni burudani, tuko na kina Oside, tuko na Luke Show, tuko na kijana Palmer wa Chelsea atakuwa pia tunapiga leo tunapiga combination nyingine kali. Otherwise, uko wapi? Wewe ni kijana, wewe ni msichana, wewe ni ule girldem, wanasema wewe ni Gen Z, alpha male, wewe ni millennial, eh? Una make sure una subscribe. Grab your popcorns kwa sababu hii mwaka tunaenda kusumbua kusumbua. Otherwise, bila kupoteza muda leo niko na besi yangu hapa Oside, gonga mayai, gonga mayai mbili. Gonga mayai, gonga mayai moja kwanza. Ni kijana ambaye anajituma, atakuwa anatuambia anaitwa nani, ako pande zipi, alafu tutakuwa tunamsupport kama Kifaru TV hapa. Gonga kwanza. Unaitwa nani ndugu yangu, ukiendelea kugonga?
Kwa majina kamili naitwa Osman Ongore, jina ya utani ni Oside Palmer.
Unasikia nini? Unasema nini? Mbona Palmer?
Palmer, mi napenda Vybz Kartel sana, alafu tena mi ni mtu wa Chelsea.
Umesikia jamaa anapigia upato Chelsea. Na ukiangalia anafanya shughuli safi. Tuna smokies hapa hivi. Ukiangalia smokie ambazo zimeenda shule, ni kijana ambaye amesomea hii kazi, amefanya catering. Ukiangalia hii ni mayai, mayai inaenda, atakuwa anatuambia bei na anapatikana wapi. Alafu kuna virutubisho, yani vitu zinawekwa, mboga inakuwa safi. Haya, nigongea kwa sababu nimesalivate, nasikia njaa, nataka nikule nitoe chini. So mambo ndio hayo. Otherwise you guys mkuje msupport Oside, atakuwa anatuambia Palmer anafanya wapi na wapi. Umesema unaitwa Osinde.
Oside Palmer.
Umesikia, si Osinde, Oside.
Oside Palmer.
Oside Palmer. Unapatikana maeneo gani?
Mi napatikana Nabongo Dispensary Scheme. Ukikuja tu hapo Nabongo utanipata karibu na shule ya Nabongo.
Umesikia majengo Kakamega County Nabongo area. Ako na mafans wengi. Kameramani, utakuwa unamulika mulika, mmoja ndio yule wa pikipiki ni fan wake mkubwa. Kuna wengine hapa hivi wengi wengi, kuna hata hapa hivi wa junior wako hapa. Mnasemaje mayai ya Oside iko vipi kijana show?
Mayai iko fiti, iko freshi, ni safi. Mkam promote.
Na acha tusikize mtoto, mayai iko aje?
Iko fiti.
Wewe unaitwa nani?
Evi.
Ati uko na kifua kubwa, hii inafanya nini?
Anavaa tu.
Yaani watoto kwa wasichana, wasema wasichana tisa hii ati wanaandaandaa mambo ya mankuli, mambo kama hayo. Otherwise kujeni mkule mayai ya Osinde. Amesema anapatikana sehemu za Kakamega County. Nasema Nabongo Dispensary, just close to the Nabongo Dispensary. Mkuje mpromote kwa sababu ni Gen Z, ni youth man. Wanasema eti Gen Z kusipojituma utatumwa, si ndio? Ama utatumika ama utatumiwa. Ukiangalia mafans wamefurahia sababu jamaa anapiga shughuli safi hapa hivi. Ulianza lini hii shughuli, Oside?
Shughuli yangu hii nimeanza kama mwezi moja ndo inaisha.
Na unakadiria hasara ama ni profit?
Hasara huwezi kosa, lakini sasa ni kujitahidi tu, biashara yote lazima ujitahidi ndio upate profit.
Unasikia, lazima ujitahidi kisabuni, maana eti kitu ya kukaa kwa nyumba ni sufuria, na mwanaume kukaa kwa nyumba unapewa leso. Unakaaje kwa nyumba? Wewe ni anyango ama anyash, unakaaje kwa nyumba? Lazima tu ujitume, maana chakula kije mezani, unapata profit. What are the some of the challenges, bwana Oside?
Challenges ni saa zingine msee achukue akose kupatia do, saa zingine upate, yani challenge ni mingi tu.
Umesikia challenges ni mingi, but this is a youth man, please support him. Cameraman pia anapiga shughuli safi. Cameraman atakuwa anapiga hapa mayai mbili kwa bill ya Kifaru TV.
Team. Anasema anafanya shughuli safi, one of the founders of Kifaru TV. Otherwise, you guys make sure mnakuja sehemu hizi za Nabongo Dispensary, mna support jamaa, na itakuwa best. Otherwise, youth for a youth. Wale ambao wako mbali, anafanya hata deliveries. Mimi kama Kifaru namfanyia deliveries ukiwa hata sehemu za Lurambi hapo.
Ndio hiyo, kila mahali wanakudelivia popote penye unataka. Kakamega na vitongoji vyake, ukidai mayai smoky, we itisha tu watakudelivia.
Wazi tu.
Hata smocha pia ukitaka iko.
Mafans wamefurahia. Aha. Sawa sawa, tutakuwa tunanyongea hapo. Otherwise keep supporting Oside Palmer, keep subscribing, like and share kwa sababu tunaenda kufanya mambo makubwa makubwa hayo. Otherwise bye for now. Unaambiaje parting shots? Unaambia nini vijana?
Naambia vijana wajitume, waache crime, na ukijituma huwezi kosa matunda. Hiyo ndo naambia ma youth man. Youth for youth siku zote, na mshike kadi sawa. Hiyo tu ndo mimi nasema.
Je, uko kadi?
Mimi niko kadi kabisa.
Kukua kadi inamaanisha nini?
Kwa kadi inamaanisha uchukue kura ndo uchague kiongozi mwenye unataka.
Nilisikia ukisema wewe ndio Sifuna. Ni ukweli wewe ndio Sifuna?
Sisi ndio Sifuna. Sasa sisi ndio mbogi ya Sifuna.
Na ni one term ama two term?
One term.
Nani one term?
Kila kitu sasa unajua ni two term, tutamtoa kwa uongozi, tutamfukuza, hata tuibia.
Very good. Ah, hiyo ni parting shot ya bwana Oside.